Jambo la rais na naibu,
Kidogo tu wakili, nikukatize tu nieleze wananchi kwamba naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua hapo awali alikiwasili mahakamani nafikiri kuweza kuanza kusikiza kesi yake ambayo inatarajiwa kuanza kusikizwa mwendo wa saa 5. Wakili Havi, endelee.
mwanzo yapaswa tufahamu kwamba nchi ambazo hazina katiba kama katiba ya taifa la Kenya humtimua viongozi kupitia mapinduzi. Mapinduzi hufanyika kwa masaa machache sana.
Bila shaka
Baada ya wakimbizi ama wanamgambo kuamua kwamba yapaswa kuondolewa mamlakani, rais atatimuliwa mamlakani aidha kwa mtutu wa bunduki ama kwa mbio zake mwenyewe. Na hilo ni jambo ambalo linachukua muda mfupi sana. Kumtimua rais mamlakani ama naibu wake ni sawa na kumpindua, lakini huu ni upinduzi ambao unakubalika na katiba,
kisheria
na kisheria. Ndio sababu tunasema kwamba kulikuwa ubora katika huo mwelekeo wa muda ambao ulitengwa na katiba, kwa sababu ni jambo ambalo lapaswa kufanywa kwa haraka sana. Na hebu fikiria hivi, ikiwa mimi ni naibu wa rais, huyu kakaangu Kalende ni rais, na najua kwamba nataka kumtimua, mimi nitamngoja usiku nihakikishe kwamba hayupo kesho. Waelewa? Ni mambo kama haya ambayo yanapewa uzito katika uharaka kuamua anayeweza kuwa na uwezo wa kumdhulumu, kumuua naibu wa rais. Na unajua mambo kama haya yakianza kujadiliwa katika upana faragani, watambua ya kwamba uhusiano wa jamaa wawili umezoroteka. Na ikiwa uhusiano umezoroteka, yule ambaye yapaswa kuenda si msaidizi, si mkubwa, ni msaidizi.
ni msaidizi.
Na msaidizi amesema kwamba yeye hawezi kuhudumu na mkubwa wake. Mbona basi tupoteze wakati mwingi kusuluhisha jambo kama hili? Msaidizi ni lazima asambaratike, na amesambaratishwa na bunge. Ni matumaini yetu kwamba mahakama haitaruhusu jambo hili kukawia kwa muda ambao utapita siku 14.
Naam. Wakili Kalende, kitu ambacho naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua amejaribu kutumia katika muda huu wote wa kupangiwa njama ya kumuondoa mamlakani ni kwamba amejaribu kutafuta hisia za Wakenya kuanzia usiku ambapo alifanya mkutano wa hadhara na wanahabari, matangazo yaliyopeperushwa hewani moja kwa moja, kuingia pia katika bunge la kitaifa kwa yeye mwenyewe kusimama kwa muda mrefu na kutoa tetesi zake katika bunge la seneti pia katika hali pia ya kuwa mgonjwa. Kuna hisia fulani ambazo zitatokea sehemu fulani. Na baada ya kutoka hapo, kuna wengi wangehoji kwamba baada ya kutoka hospitalini pengine angekuwa ni mtu mwenye utulivu tu na kusema kwamba naenda kupumzika, nimeondoka, nimepona, najisikia nafuu, lakini bado akawa ni mtu ambaye anataka kutafuta hisia. Sasa sijui kama ni swala kwako wewe kama wakili ama mtazamaji wa kawaida, kwako wewe kama wakili ama mtazamaji wa kawaida kama Mkenya, ni jambo unalichukulia kwa namna gani kule kutaka kuvutia hisia, aidha hisia za huruma, hisia za mtu ambaye amelengwa na njama tofauti?
Wacha nizungumze kama mtu ambaye aliyeleta mapinduzi ya katibu mkuu Cleophas Malala kule UDA.
Wewe ni mwanamgambo.
Mimi mwanamgambo. Wacha nizungumze kama mwanamgambo. Wakati unafanya mapinduzi, unapaswa kutumia muda mchache sana kukamilisha ile kitendo ambacho unataka kufanya.
Kupanga unaweza kuchukua muda mrefu, lakini kutekeleza.
Kupanga unaweza chukua muda mrefu, lakini kutekeleza unafaa uchukue muda mchache sana. Na kitu kingine ambacho watu wanapaswa kuelewa ni kwamba kumng'atua naibu wa rais si jambo la rahisi unaamuka tu asubuhi na kufanya. Ni jambo ambalo unachukua wakati kupanga mikakati, kuelewa wale ambao watafanya hayo mambo na kujua litafanywa kutoka point A ama hadi B na litafanywa aje. So ni kitu mimi kwangu naibu wa rais.